Sasa ombi langu hili nalipeleka kwa wananchi wote wakazi wa Kibiti. Wakazi wote wa Kibiti. Naposema wananchi wote, maana yake kuna wakulima, kuna wafugaji, kuna watumishi, wafanyabiashara na wengine wote. Tujiandikishe kwenye madaftari haya ya wapiga kura ili kwamba siku ile lazima ili tuwe na sifa ya kupiga kura. Watumishi wenzangu, tuko hapa leo Kibiti, maana yake ni wakazi wa Kibiti. Tuko kwenye orodha ya wakazi wa Kibiti. Watumishi wote ambao watakuwa hawana wino wa kupiga kura, wale watakuwa halali yangu. Watumishi wote ambao watakuwa hawana wino, tutakaguana kwenye ofisi. Nikawaomba jamani, hawa waandikishaji wasiwe na hasira, wawe na lugha nzuri kwa wanaokuja kuandikisha, kwa sababu kuna wababa hawajui kusoma vizuri na kuandika. Sasa akija hapa mpokee vizuri, na maelekezo wameshapewa waandikishaji hapa. Wamama wajawazito hawasimami foleni, walemavu hawasimami, ni moja kwa moja kuandikisha. Kwa hiyo niwaombe basi wote mje hapa kwa masaa hayo kwa siku hizo 10, ili siku ya Jumatano ya mwezi wa 11 tarehe 27 tuwe na kibali cha kuandika kura.
Uchaguzi huu utahusisha kata 16, vijiji 58 na vitongoji 269. Idadi hiyo ikijumuisha vitongoji 39 vya mamlaka ya miji midogo wa Kibiti kama ilivyotangazwa na waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa kupitia tangazo namba 571 la tarehe 12 mwezi wa 7 2024. Uchaguzi utafanyika siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Hivyo kwa mujibu wa kanuni hii, leo tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024 ni siku ya kwanza kwa ajili ya zoezi la uandikishaji wa mpiga kura litakalofanyika kwa muda wa siku 10 hadi tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024.
Kwenye mambo ya uchaguzi kumekuwa kukitokea vitendo vya rushwa. Rushwa haikubaliki kwenye uchaguzi huu. Ofisi za TAKUKURU zipo, tunaomba muwe mnatoa taarifa. Lakini pia kumbuka kwamba unapomchagua kiongozi ambaye ni mla rushwa, ataanza kwanza kurudisha fedha zake alizotumia kukuhonga, akimaliza ataanza kukuhudumia. Kwa hiyo miaka 4 ya mwanzo atarudisha fedha zake, mwaka mmoja uliobaki atajipendekeza tena ili aweze kupata kura. Kwa hiyo ni wasihi sana viongozi wanaowashawishi kwa njia ya rushwa ili muwachague, tusiwakubali. Tusikubali vizawadi vidogo vidogo ambavyo vinapoteza utu wetu. Kingine, amani. Amani tulionayo Tanzania. Uchaguzi usije ukatufanya tukawa na vurugu, usije ukatufanya tukakasirikiana, tukaacha kuzikana, tukaacha kupeana pole. Amani iendelee kutawala. Katika zoezi hili lote, wote tumshirikishe Mungu kwa imani zetu, naamini tutafaulu. TAKUKURU tupo wengi, najua mnajua ofisi zilipo.
Mnavyoona wananchi wamejitokeza kwa wingi, wamelipokea zoezi hili litakalodumu kwa siku 10 kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10, yani leo, mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Kwa muda wa siku 10 watakuwa katika zoezi la uandikishaji wapiga kura, ambapo wakijiandikisha ndo watapata sifa ya kupiga kura. Tumefanya hamasa za kutosha na kwa kweli wamelipokea zoezi hili vizuri. Ndio maana unapoona muda huu asubuhi, lakini eneo hili lote limejaa na baadhi ya watu wanaendelea kuja. Wananchi kwa kweli wamehamasika, wana uchu wa kutaka kuchagua viongozi wao wa serikali za mitaa ambao watakaenda kuwaongoza kwa miaka 5. Na bado katika zoezi hili tuko kwenye kitongoji cha Lumiozi, lakini tunaendelea kuzunguka huko kuona hali halisi ya uandikishaji kwa siku hii ya leo, ambayo siku ya kwanza katika zoezi la uandikishaji ambalo litadumu kwa muda wa siku 10. Wito wangu kwa wananchi wajitokeze kwa wingi. Zoezi hili ni kwa muda wa siku 10, basi ikishindikana leo, Kesho pia, na muda wetu ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa wilaya ya Kibiti kuanzia wenye umri wa miaka 18 wajitokeze, waje wapate haki yao ya msingi ambayo ni haki yao ya kikatiba na kikanuni kabisa, inawataka waje katika zoezi la uandikishaji ambalo litawapa wao kibali katika siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 katika zoezi la kupiga kura.
Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 10 2020. Tumeanza na zoezi letu la kuandikisha wapiga kura. Kama mnavyoona, hali na mwitikio wa wananchi wa wilaya ya Kibiti ni nzuri. Wilaya ya Kibiti ina kata 16, ina vijiji 58 na ina vitongoji 269. Katika vitongoji 269 vyote tumepeleka waandikishaji na wameamka salama, wameanza zoezi la uandikishaji ambalo wameanza muda wa saa 2 kamili asubuhi, na zoezi hili litadumu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na hali ya wananchi kwenye maeneo yao yote yanaridhisha, wananchi wanajitokeza, wanajiandikisha, hamasa ni kubwa iliyofanyika, wananchi wana hali ya kutaka viongozi wao bora, wananchi wana hali ya mabadiliko kwenye maeneo yao, wananchi wanahitaji maendeleo kwenye maeneo yao. Hivyo kupitia orodha hii ya wapiga kura itakuja kuboresha katika kuchagua viongozi walio bora tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Asanteni.
Mimi kama mwenyekiti wa kitongoji cha Rumiozi ninayo furaha kwa jambo hili lililokuja kufanyika katika kitongoji changu cha Rumiozi la uzinduzi wa daftari la kudumu la mpiga kura. Hili swala kama sisi wana Rumiozi tumelipokea vizuri kwa faraja na tupo pamoja na tutashirikiana na wananchi kufanikisha zoezi hili la kujiandikisha katika daftari la kudumu pamoja na wananchi wangu katika kitongoji cha Rumiozi. Na zoezi litaendelea kuwa zuri tu katika kitongoji changu cha Rumiozi, na nitahakikisha watu wote watajiandikisha katika zoezi hili la kujiandikisha upigaji wa kura.
Nataka nitoe shukurani kwa ajili ya mkuu wa wilaya wetu wa Kibiti kwa kulisimamia zoezi. Wananchi wamejitokeza kwa wingi sana na zoezi tumelipokea kwa furaha kubwa sana. Mimi naamini kwa namna wananchi walivyokuwa waelewa, watahamasika na wataingia katika daftari la wapiga kura ili tuweze kupata viongozi walio bora na kufanikisha malengo ambayo tunatarajia. Pia nawaomba akina mama, vijana pamoja na wazee wote kuwepo katika vituo vyetu kwa siku 10 ambazo zimepangwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maeneo haya ya kitongoji cha Rumiozi, katika kata ya Kibiti na wilaya mzima kwa ujumla. Tuwaombe muwepo, mupate haki zenu za msingi. Unapojiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, una haki ya kumchagua kiongozi ambaye atakuletea maendeleo katika maeneo yako. Lakini utakapokwepa kuingia kwenye daftari la kudumu, utabaki ni mtu mwenye kulaumu bila kufanya haki yako, bila kutekeleza haki yako, bila kuitimiza haki yako. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wote wa Kibiti pamoja na wilaya mzima ya wilaya ya Kibiti, tuende katika maeneo yetu tukajiandikishe, tujitokeze kwa wingi ili tuweze kukizi mahitaji ambayo tutayahitaji baadaye.
Kwa jina naitwa Haraka Ali Mwangia, ni mkazi wa kitongoji cha Rumiozi. Kwa hiyo naomba akina mama, vijana, wazazi tuje tushikamane kuja kujiandikisha katika daftari la kudumu. Kwa hiyo wote tusizembee katika daftari la kudumu ili tuje kupata mwenyekiti atakayetuondeshea gurudumu letu kwa miaka 5 itakayofuatia kuanzia 2025 na 24, 25 mpaka 2030.
Mimi kwa jina naitwa Saidi Amili Ndende. Leo tupo katika uzinduzi wa uandikishaji wa upigaji kura. Siku ya leo ni siku adimu sana na siku ambayo muhimu kwetu wananchi wote. Na tumejisikia faraja sana kwa sababu mkuu wa wilaya halmashauri mzima leo ilikuwa katika uzinduzi huu katika kitongoji cha Rumiozi. Imekuwa ni mara ya kwanza toka kupata wilaya hii ya Kibiti. Na kitongoji chetu tokea tupate mwaka 94 imekuwa ni kitu cha kwanza na kitu adimu na faraja kubwa sana kwa wananchi. Hakijawahi kutokea. Mimi ninachowaambia kwamba wajitokeze kwa wingi ili tumpate kiongozi alokuwa tunayemtaka.
Bila kutokeza katika uandikishaji hatuwezi tukampata yule ambaye tunayemtaka.
Mimi naitwa Mwahalami Salum Ndoto. Zoezi lililofanyika katika kitongoji cha Lumiozi ni moja furaha kubwa sana, na msifu mkuu wa wilaya kuja kuweka uzinduzi katika kitongoji chetu cha Lumiozi, na wananchi wote wa Lumiozi na waomba na waasa tujitokeze kwa wingi ili tuje kujiandikisha zoezi kwenye daftari la kumpiga kura, ili tumchague kiongozi atetufaa kutuletea maendeleo kwa miaka 5 itekuja. La mwisho la kumalizia, na waomba sisi wananchi tuzingatie kumchagua kiongozi atetuletea maendeleo, tusichague kiongozi mradi kiongozi. Na Mungu tuwezeshe zoezi letu liende salama usalimini.